KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu mtazamaji wa KASACO Media katika meza yako ya magazeti ya tarehe 15 ya mwezi wa 7 2026. Gazeti namba 1 ni gazeti la Mwananchi, nasema CCM ACT Wazalendo Zanzibar bado kwa fukuta, utaipata ukurasa wa 4. Lakini serikali ya saka njia mbadala uhifadhi wa elimu ya juu, utaipata ukurasa wa 5. BAKWATA asimamisha mashehe watatu yateua kwa kuamua, utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga, wanasema Chatanda mjibu Tibaijuka, utaipata ukurasa wa 3. Lakini waziri wa fedha ahidi serikali kuboresha huduma za kijamii, utaipata ukurasa wa 3. Lakini Sheikh Walid asimamishwa kuongoza DA, utaipata ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Gazeti lingine ni gazeti la Nipashe, anasema harusi ya mabilioni Katoro yaibua BOT, utaipata ukurasa wa 2. Chadema ashikilia masharti mawili ili kushiriki maadhiriano, utaipata ukurasa wa 3. Lakini mikopo ya asilimia 10 yalivyoongeza waliokuwa tegemezi kwa waajiri, utaipata ukurasa wa 4. Gazeti lingine gazeti la Raia Mwema anasema watoto wa Mbowe wanyukana, utaipata ukurasa wa 2. Lakini waziri Kijaji ashusha amri 9 TANAPA, utaipata ukurasa wa 2. Mwendo kasi ya stua, utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Raia Mwema. Gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo, nasema serikali zaidi ya 1000 kupitiwa dira ya 2050, utaipata ukurasa wa 3. Viongozi wa upinzani wasifu kuzingatiwa haki za binadamu, utaipata ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako hili la Habari Leo. Lakini gazeti lingine, gazeti la Mwanahabari linasema wafanyabiashara wahimizwa kuongeza mauzo ya nje ya nchi, utaipata kwenye ukurasa wa 2. Daktari Mwinyi aalika Sweden kuongeza uwekezaji Zanzibar, utaipata ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti lingine, gazeti la Majira anasema Daktari Omar, serikali kuzidi kuboresha huduma za kijamii, utaipata ukurasa wa 4. Othman ataka Wazanzibari kutekeleza maadhiriano, utaipata ukurasa wa 4. Lakini mikopo ya Samia yazidi kufungua fursa, utaipata ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako la Majira. Gazeti lingine, gazeti la Uhuru kweli na Daima, anasema vyama 12 vyakemea vikali uchochezi chuki, utaipata ukurasa wa 2. Mtazamo wa wadau onyo harakati uchochezi, utaipata ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Uhuru kweli na Daima. Daktari Mwinyi ashukuru Sweden kwa misaada, utaipata ukurasa wa 2. Gazeti lingine, gazeti la Jamvi la Habari anasema mafuta shilingi 4515 kwa lita Kenya, Tanzania yaendelea kuwa bei nafuu, utaipata ukurasa wa 3. Nisheli habebeki, utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari. Na haya ni magazeti yetu ya siku ya leo ya tarehe 15 mwezi wa 7 2026. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.